Kwa hivyo, naamini kwamba uanzishwaji wa kikosi hiki cha polisi wa utalii kwa madhumuni ya kulinda na kuimarisha usalama wa watalii ni hatua muhimu inayoendana na dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba watalii na wageni wanaotutembelea wako salama na wakirejea kwao wanakuwa ni mabalozi wazuri wa kuitangaza nchi yetu kwa mambo mazuri. Viongozi watakaopewa dhamana ya kuongoza kikosi hiki wajifunze kutokana na mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa majukumu ya kikosi kilichofanana na hiki kilichokuwepo awali. Kilikuwepo kikosi cha wasaidizi wa polisi utalii, yaani Tourism Auxiliary Police, kilichoundwa kwa sheria ya utalii namba 6 ya mwaka 2009, lakini hakikuweza kufanya vizuri na hatimaye kufuatia marekebisho ya sheria ya utalii namba 7 ya mwaka 2012 ikalazimika kuanzisha kikosi hiki kipya. Imani yangu ni kwamba askari watakaoteuliwa katika kikosi hiki wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maadili ya kazi ya uaskari ipasavyo, wakijua kwamba wao wakichafua basi itakuwa ni vigumu kwa watalii kuiamini taasisi nyingine ikiwa wale waliopewa jukumu hili nao wanaharibu. Kwa msingi huo, nategemea kwamba uongozi wa Jeshi la Polisi utafuatilia kwa karibu sana na mara kwa mara mwenendo wa askari wa kikosi hiki na kuwachukulia hatua kali za kisheria na kinidhamu wale wote watakaokwenda kinyume na sheria na miongozo watakayopewa. Aidha, nawasihi wananchi katika mikoa na wilaya zote na shehia zote za Unguja na Pemba kushirikiana na askari wetu hawa ili kuhakikisha kwamba wageni wanaotutembelea na sisi wenyeji tunaishi katika mazingira yaliyo salama, yenye amani na utulivu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kuwa katika hadhara hii wapo wadau mbalimbali wa utalii, nachukua nafasi hii kuhimiza kwamba sote tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja katika kuiendeleza sekta ya utalii ili kuinua uchumi wetu, kukuza ajira, kutoa huduma bora na kuimarisha